Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kukutana hapa katika kuelimishana mambo mema na kukatazana mabaya, lakini zaidi katika majambo yetu haya ya mitihani mbalimbali ambayo mwanadamu inamfika. Tunajua mwanadamu kwamba ana maadui wengi katika dunia. Kuna maadui na maadui hawa wanakuja katika njia aidha za wazi au njia za kujificha. Kuna wengine watakuja katika njia za kukwambia live live ule uadui wao, lakini kuna wengine watakuwa ni adui ambaye anajificha, na adui anayejificha hapa anaweza kuwa binadamu, anaweza kuwa jini. Na ndio maana akaambiwa huyu jini huwa haonekani katika mazingira ya kawaida. Akiamua kukufanyia uadui, basi huingia ndani ya mwili akatengeneza nyumba, akakutia ugonjwa, akakutia maradhi, alafu sasa wewe akakwambia pambana na mimi. Sasa wewe kama huna silaha za kupambana naye jini yule, ndo pale unapohangaika kwa waganga, unapohangaika kwa washirikina, unakwenda kwa mashehe mbalimbali, lakini pengine bado hujatibika na bado uko vile vile, kwa sababu kile kiumbe huwa kinajinasibu kwamba mimi siwezi kutoka, mimi labda nimetumwa, mimi nime nini. Kwa hiyo haya yote binadamu anatakiwa aweze kuyajua, na ndio maana sisi tupo hapa kukuelekeza wewe, ili mradi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule mtihani ambao umekupata, aidha mtihani ule ukiwa wa jini, mtihani ule ukiwa wa hasadi, mtihani ule ukiwa labda wa uchawi, mtihani ule ukiwa labda umeletwa na watu, kundi la watu limekusanyika na kundi lile likakusanyika kwa sababu labda likufanyie wewe ubaya, likutie maradhi, likuletee mitihani katika nchi ambayo upo, likuletee matatizo huko ambapo unapoishi. Kwa hiyo kundi lile lazima tulisambaratishe kupitia Qur'ani na dua mbalimbali, na kama ni jini tumsambaratishe kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo napenda kuelezea aljini listi'ana, hawa mashetani wanaotumwatumwa, hawa majini ambao wanaotumwatumwa, bakora yao nini? Kuwatoa ndani ya mwili. Yani jini ukiona anatumwa, na hawa nitawaelezea kwa sababu majini wana makabila mbalimbali. Kuna majini ambao wanakaa katika bahari, kuna majini wanakaa katika nini, katika miti, kuna majini wanakaa katika makaburi, kuna majini wanakaa kwenye njia za panda, wako maeneo tofauti. Lakini huyu al-isti'ana, huyu jini wa kutumiwa au jini wa kuambiwa hasa, tumekuja sisi bwana, tunataka wewe uende kwenye familia fulani, uende katika nchi fulani, nenda, ukifika pale basi fanya mambo fulani. Kwa hiyo mtu anatumiwa jini ule, na jini ule akishakutumwa, subhanallah, huwa anafanya mambo mengi katika kumharibia maisha, kwa sababu yule aliyemtuma amemtuma kwa sababu anataka labda amtie madhara au amtie maradhi au amharibie katika hali yake ya utafutaji wa maisha na ila ghairi dhalika. Na kuna mambo mengine chungu nzima ambayo labda alitumwa kwa wasiwasi wake wa kumfanyia yale madhara ambayo binadamu yule amemkusudia. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi khalaqa alkhalqi, yeye ndo aliyeumba viumbe. Ina maana viumbe vyote hawa, majini, sawa, binadamu, wanyama, sawa, vitu vya aina mbalimbali hivi ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ja'ala likulli naw'in min almakhluqati sifatin yatamizu, na akajalia kila kiumbe chake alichokiumba kina sifa mbalimbali ambayo sifa ile tayari ameiweka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama binadamu, sifa yake kubwa, analala, anaamka, anakula chakula maalum, anakula nanasi, anakula labda tunda gani, anakwenda kazini, ana sifa maalum, labda ana mashikio yake mawili, anapumua vizuri. Lakini vile vile famathala najin anna Allah, basi kwa mfano huu tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilaqli, katika akili, wa karamahu bihi, amempa akili nyingi binadamu. Ina maana binadamu amepewa akili nyingi na amepewa maarifa mengi kuliko viumbe vingine wote.
Yaani ukimwona jini wewe anatumwa kwako ukasema jini huyu ashatumwa hawezi kutoka, labda jini huyu tushahangaika sana, tushatupa pesa sana, tushahangaika kwa waganga sana, wewe ukajishusha chini ukasema kwamba jini huyu hawezi kutoka, utakuwa umekosea. Aidha huyo mshirikina wako atakuwa hajakamilika, na pengine dua unafanya, lakini huyo msomaji dua ana mashaka kwenye usomaji wake wa dua. Na la tatu, pengine baina yako na yule msomaji dua au mfanyaji ile kazi au wewe mwenyewe katika ibada zako kuna mapungufu. Nieleweke vizuri, Allah amemtukuza mwanadamu kwamba ana nguvu, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaknahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumemtukuza binadamu tukampa uwezo tukampa nguvu. Hasa hizi nguvu ambazo umepewa wewe binadamu, leo nataka nikuoneshe, wallahi alazim, nguvu hizi ukizitumia kumfurusha jini aliyetumwa, asilimia 92 ya majini walioingia ndani ya vichwa vya watu, vichwa vya familia, vichwa vya ukoo, vichwa vya watu ambao labda wanapandisha majini, asilimia 92 wametupiwa majini. Al-isti'anatu bil jini, kwamba wale majini wamerushwa katika njia mbalimbali za kishirikina, aidha njia ya kutegeshwa, labda wametegeshewa kwenye ndoa zao, wametegeshewa katika majumba yao, wametegeshewa katika elimu, wametegeshewa katika biashara, wametegeshewa katika maradhi, sehemu tofauti. Kwa hiyo Allah amemtukuza mwanadamu kwamba akampa uwezo, akamfanya kuwa bora. Lakini kwa nini wewe uwe chini? Jini anakuja sema mimi nimetumwa, alafu unaanza kusoma Qur'ani huiamini, unasema a tushasoma sana, huyu jini mkorofi. Wanaitwa majini wakorofi, kwamba hawataki kutoka katika kichwa cha binadamu. Wallahi alazim, leo mimi nitakuonesha bakora ambayo bakora ile inaweza kumuondoa huyu jini al-isti'ana aliyetumwa katika njia mbalimbali, ikiwa katumwa na kundi la watu, ikiwa katumwa na familia, ikiwa katumwa na maadui ambao hawataki ufanikiwe katika nchi yako ambayo unayoishi, basi kwa wallahi alazim, dua itamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ataweza kujalia ukaweza kufanikiwa katika aina mbalimbali. Wanaj annamidhu alhayawanati kalbahaim bilquruni walhawafir wa mitu tiri bilajniha. Lakini vile vile katika hawa majini kuna majini ambao wanaishi katika mfano labda majumba au wanaishi katika miti, lakini kuna wengine wana mbawa wanaruka, kuna wengine wana sura mbaya za kutisha, lakini mara nyingi sana wabilul wabil wa nahwi yushari'u fi ahadu, hawa mashetani kuna wale ambao wanakwenda kushauriwa, wanakwenda kuvutwa, wanakwenda kufatwa na wachawi, wanashauriwa vitu. Kwa mfano, nieleweke vizuri mada kubwa. Kwa mfano, labda kuna panga ya majini labda sehemu fulani, au labda kuna sehemu labda kuna mti lakini wanakaa majini, au labda kuna sehemu labda kuna mila fulani. Kwa hiyo mchawi anakwenda pale, akifika pale anaomba taireni wakubwa, habi zizu, sijui mbukwa, nimekuja hapa, lengo langu nataka bwana fulani na familia yake fulani iharibikiwe, na ili iharibikiwe naomba katika nyie wakubwa mliokuwepo hapa, subhanallah, wanaitwa wakubwa, atoke, nataka jini litoke hapa, lende likamvamie familia ile, na mimi nimekuja na ubani wenu, nimekuja na kuku labda, nimekuja na ng'ombe, nimekuja na mbuzi, nimekuja na ngamia, nataka nitoe kama hidaya kwenu, munifanyie kazi yangu. Ndo shari'u bin ahadi, wanashauriwa. Sasa hawa mashetani wakikaa, kwa sababu wao ni waovu, na ibilisi yule yule anataka tu makundi katika makundi awapotoshe binadamu. Kwa hiyo ibilisi atatoa jibu pale kwamba umekubaliwa na kazi yako itafanyika tena kwa taimu na wakati na muda maalumu. Kama ni mtoto atakuwa hasomi, tamdondosha leo. Kwa hiyo pale unatoa kafara. Baada ya kutoa kafara pale pale mashetani wale wanatoka wanakwenda kumfata yule mkusudiwa. Kwa hiyo sababu atataja jina lake kwa fulani bin fulani na mkusudia fulani bin fulani. Kwa hiyo majini yale ndio yanakuwa al-isti'ana, yanakwenda yanaruka labda, au anatumia njia anazojua yule jini, anakwenda anakuvamia hafla katika mwili wako. Kuna watu ambao labda mtu yuko kazini, hafla anaona kuna kitu kimemvamia, hapo hapo anaanguka chini. Kuna mtu labda yuko anafanya mtihani labda form 4, form 6, darasa la form 2, hafla anaona anadondoka shule. Hafla mtu labda alikuwa mgonjwa, labda ana maradhi, labda ana moyo, ana sukari, labda ana maradhi mengine ya kibiolojia ambayo yamo ndani ya mwili, lakini hafla anaona kuna kitu chengine kimezidi ndani ya mwili wake kimemvamia, kwa sababu tayari ile hukumu ambayo mshirikina ameitoa kule ambapo amekwenda kuitoa hukumu kwamba Alistiana, jini huyu aweze kuja katika njia ambayo subhanallah ya kuweza kumvamia huyu mwanadamu. Kwa hiyo ujue kwamba hawa majini wa kutumwa wana namna nyingi na wako makabila mingi, lakini vile tutakuja kuona kwamba wanavotumwa wakiingia ndani ya mwili wako, nini wewe cha kufanya, huduma ya kwanza ambayo nakupa kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alistiana bihi, hii kazi ya kutuma majini, huwa haramun min amalin jalasati mufasalatin baida, ni amali mbaya ambayo mtu ya haramu mshirikina huifanya katika kutuma masafa ya mbali. Musafaatin baida, masafa ya mbali. Nieleweke vizuri, leo nazungumza na watu, nazungumza na dunia nzima, nazungumza na watu kutoka nchi ya Canada, kutoka Marekani, kutoka Omani, kutoka Qatar, kutoka Dubai, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Tanzania, kutoka mikoa mbalimbali Tanzania. Musafaatin baida, jini wa kutumwa anatumia masafa ya mbali. Nieleweke vizuri, jini wa kutumwa anaweza kwenda masafa ya mbali. Kwa mfano, anaweza mtu akarogwa hapa Tanzania akapata madhara Marekani, anaweza mtu akarogwa Marekani akapata madhara Australia, akapata madhara Canada, akapata madhara Kenya, akapata madhara Pemba, akapata madhara Unguja. Alistiana min musafaatun baida, masafa ya mbali ndo anatumika. Na ndo maana jini hawa alistiana biljini, hawa majini wa kutumia mara nyingi sana huwa sio majini wale wadogo wadogo, wanakuwa kabairum, wakubwa wao, tena wana nguvu kabisa, kuwati zao ni kubwa, na ni majini ambao wameshiba, kwa sababu jini wa kutumwa hawezi kwenda hivi hivi, lazima akubaliane na yule anayemtuma. Kwa hiyo yule mchawi atakubali, subhanallah, atoe maisha yake, aende benki akatoe pesa, akanunue ng'ombe milioni 1.5. Nieleweke vizuri, akuharibie wewe. Unapokea mshahara Qatar 200,000, unapokea mshahara Omani 200,000, lakini anakubali kwamba atume jini, jini yule amtie gharama karibu milioni 1, milioni 2. Kakuona huna kazi tena, umefukuzwa kazi, huwezi kufanya tena. Kakuona kuna watu leo kwa bosi huyu wanakwenda, wanatoka nyumba hii wanakwenda nyumba nyingine, wakifika nyumba nyingine wanaambiwa hawezi kufanya kazi, anakwenda nyumba nyingine, yeye anahangaika kwa nyumba tofauti katika kazi yake, kwa sababu ya alistiana. Haya matatizo tayari jini ameshatuma masafa baida, katika masafa ya mbali. Walistiana bihim fil kashfi ala almardha, na kutumiwa jini au huyu jini wa kutumwa, kashfi ala almardha, kazi yake ni kuleta maradhi mtindo mmoja. Yani akitumwa akiingia ndani ya mwili wako, kazi yake ni kupiga pigo moja, hakuna kusubiri, pigo moja. Au istikhraj aljinni min badani almasui, au kuweza kutolewa, yani yule jini kwamba atatumia njia ya kuweza kwamba labda katika mwili wako labda hujawahi kupandisha, hujawahi kuanguka, sasa labda una maradhi, yale maradhi yatoke nje. Kwa unatumia dawa, labda unatumia labda Panadol, unatumia dawa mbalimbali ili maradhi yako yatoke, lakini yeye yule jini wa kutumwa akiingia ndani ya mwili wako na kwa kama kivuli cha yale maradhi, kwamba ahakikishi yale maradhi hayatoki. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ahakikishe maradhi hayawezi kutoka. Au fi ijzai amaliyatun jarahia, au kutumia amaliyatu jarahia. Kuna vitu ambavyo vinakuja katika huyu jini vinafatana na amaliyatu jarahia, yani kuna amali za kichawi zinakuja katika nguvu za giza za kuweza kutumwa. Kwa mfano, unaweza ukakaa, kuna bwana mmoja kanambia, mimi niko Oman, lakini nimeishi katika dirisha langu kuna upepo mkali umeingia. Upepo ule ukaingia mpaka ukafungua madirisha ukaniingia ndani ya mwili, na tangu siku hiyo basi wallahi alazim sikuweza kupata uzima wangu, nikaa mgonjwa. Kuna mwingine ananiambia, mimi shekhe, nimekaa ofisini kwenye kiti tu nikahisi baridi kali imeniingia kwa hafla. Tangu siku nilopata baridi basi wallahi alazim sijaweza kuinuka. Kuna mmoja akaniambia, shekhe, mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri, mikono yangu ilikuwa inafanya kazi vizuri, lakini wallahi alazim nimekaa ofisini, nimechukua kalamu naandika, ile kalamu ilikuwa baridi, mkono nimeuona baridi. Zile zote ni dalili katika dalili kwamba tayari kuna vitu kama alivyosema hapa Sheikh, asema ijzai amaliyatun jarahia, zile amali, yale matendo ambayo anayofuatana nayo yule jini wa kutumwa katika mwili wako au katika kazi yako au katika maisha yako, ili mradi akuharibie. Ndio unapoota mandoto mabaya, mara unaota unafukuzwa na watu, mara unaota labda unakula vyakula, mara unaota labda uko kazini, uko katika mashimo ya mitaro, mara unaota uko baharini unazama, mara unaota unaruka. Ni moja katika dalili ambazo zimekuja katika hawa mashetani wa kutumwa. Na kueleza vizuri hili tatizo ili ujue jinsi.
Gani ya kujitatua kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kulla hadhihi al-umuri almuhaddasa almubtaa wa kullu bid'ati dalala. Haya mambo ya kutumia majini au kurusha majini ni mambo ya bid'a na ni mambo ya haram, kwa sababu watu baadhi yao wanatumia majini, wanatumia njia ambazo za kumkufuru Allah tena kubwa, kwa ni mambo ambayo hayafai. Lakini wajahiluna walhashishina wa maana ba'dhum man yasabba ad-din, yani mtu ukimwona anatumia majini au anakuletea, basi huyo dini ameiacha, amemwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarkabu al-athami, amekubali kujipandisha katika mambo maovu kabisa. Wa mahufiyu kana a'dham, na mtu huyu atataka cheo cha Ibilisi. Ukimwona mchawi na kutumia jini alafu we hupoi, halafu we unaumwa, halafu wewe familia yako inateseka kila siku anatumiwa majini, mtoto anakuwa anadondoka, anapiga makelele usiku na wewe mwenyewe unachanganyikiwa, familia kila siku mnatibu, jini halitoki, basi ujue mtu huyo anatafuta ukubwa wa Ibilisi na kuiangamiza familia. Hebu niambie, mtu kama huyu njia gani wewe utaweza kupita kuinusuru familia yako, kujinusuru na wewe mwenyewe, usipokuja katika mambo haya ukatutafuta sisi tukakuelekeza dua mbalimbali za kufanya, mambo mbalimbali ya kupita kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa majini wa maafiyatu kana adhim, na katika njia hizo wajalasatihim taduru ala alkadhibi walwahmi, na vikao vyao vile vya kukusanyika ili kupanga mashambulizi ya kukutumia wewe majini, na kwa vikao viongo kabisa, na vikao ambavyo vinawadhania watu mambo ambayo hawadhani. Yani kwa mfano, labda wewe umepata kazi, umeajiriwa, labda umesafiri wewe, ina maana mtu anakukalia kikao. Hivi ni vikao vya usiku. Kule kwetu Zanzibar sisi tunaita vikao vya giningi au vikao vya wachawi au vikao vya wanga wanaokwanga kukutumia majini katika njia mbalimbali. Qala Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Imam Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema min albidihati almuslim biha anna ad-dinni min alimul ghaibi, yani mtu kutumia jini akamfanya kama anajua vitu vya ghaibu, kwa sababu ukitumia jini ina maana unamwambia kwamba yule amepata kazi, kwa hiyo nataka mimi nishajua amepata kazi, kwa hiyo nenda kamuharibie. Au yule amesafiri, labda yuko Qatar, yuko Canada, yuko Omani, nenda kaiharibie familia ile, nenda kapige katika mapigo makubwa ambayo mapigo yale yatasababisha kwamba mimi nifanikiwe, niwe na furaha tu, lakini yeye apate madhara. Ndio mambo katika mambo al-isti'anatu bid-dajjalin wataawanu ala albirri wattaqwa. Mwenyezi anasema wala tuawanu ala alithmi waludwan, jifananisheni, jiwekeni katika mambo ya kheri, lakini mkijiweka katika mambo ya shari kama haya ya kuweza kutumia majini, manake nazungumza hili, kuna watu wananiangalia hapa washakasirika, sababu wanayo majini yale wameyafuga, kazi yao ni kuyatoa. Leo katolewa Subiani, kesho katolewa Rubamba, kesho katolewa Shamharushi, ili mradi anaagizia, wanaita watu wa Misail kuagizia majini tu katika familia mbalimbali. Subhanallah, tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi alazim, kuna bakora yenu kwa yule aliyefanyiwa uchawi huu wa kutumiwa majini, aliyeletewa hasadi, akatupiwa madudu hayatoki, kahangaika kwa waganga, kahangaika katika familia mbalimbali, basi wallahi alazim, dua zipo na tutamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala na atafanikiwa na hilo jini. Na wewe unaniangalia tena liye tu unasema kama kuna jini limeshindikana katika familia, umetumwa, limekuletea maradhi, limekuharibia maisha, likakufungia kazi, ukawa hujafanikiwa na umelala kitandani kwa sababu ya jini lile au uchawi ule au mchawi ule, basi wallahi nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp inayopita hapo, niambie shekhe, nimeona, nimesikiliza mawaidha yako mazuri sana shekhe, mimi ni mmoja katika waathirika wa kufanyiwa uchawi, wa kufanyiwa uadui, nimetupiwa majini mimi mwaka wa 5, jini lile linakwenda linarudi, linasema sijui la ukoo, linasema sijui la jadi, mara liseme linataka ng'ombe, mara linataka sijui pete, yani limradi kwamba kila anachokitaka ukirikodi, kwa sababu inakuwa ni uongo na inakuwa yule yule mbaya na aliyemtuma mbaya zaidi, upate dua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu jini anaweza kuangamizwa. Kuna aya zile zinaitwa harqu ayati min alqurani amama nisfu almusibu. Kuna aya zile za kuangamiza, harqul ayati, aya za kuangamiza. Kuna aya katika Qurani, kuna aya za nasru, kuna aya za fathu, lakini kuna aya zile za kuangamiza. Aya zile za kuangamiza ziko maalum, na ukiangalia katika Minnatur Rahmani zile aya zipo. Kitabu nimekiko mbali kidogo. Aya za kuangamiza, ayatu harqu, aya za kuangamiza. Sasa katika kuangamiza kuna nguvu, kuna vitu viwili. Unajua katika hizi dua kuna nguvu ya msomaji, kuna nguvu ya mtu au kuna nguvu ya yule anayefanyiwa. Watu wengi wanasema tumesomewa sana lakini hatujafanikiwa.
Tumeombewa sana visomo, lakini sasa inategemea na nguvu ya yule msomaji au nguvu ya kile kisomo au nguvu ya yule hata anayesoma mwenyewe, ana nguvu gani kwa Mwenyezi Mungu katika ibada zake, katika kutoa kwake kheri, katika kuishi katika mazingira ya kawaida, mazingira ya ibada, mazingira ya askari, katika moyo wake wa huruma juu ya watu. Kuna watu hawajui Qur'ani, lakini ule moyo wao wa huruma tu kwa watu mayatima na watu mbalimbali, basi wallahi ladhim akikusomea ile kul huwallahu utafanikiwa, kwa sababu Allah anajua inna Allaha aradu idha aradu arada. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaweka duniani hapa, wakiomba dua zao zinakubaliwa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie nipo karibu. Waja wangu wakikuuliza, kuna waja tuko wengi duniani, lakini kuna waja ambao Allah wakimuomba husikia dua yake haraka kabisa na Mungu anajibu. Kwa hiyo harqu ayati min alqur'ani, aya za kuangamiza, yani ule jini kumwangamiza, zinatokana na Qur'ani, ambazo aya hiyo ala qit'a min qamais wa hariqatiha, ambazo aya hizo zikisomwa jini huyu ataweza kuangamizwa katika njia mbalimbali. Thumma yuqarriunaha min anafi almusib alistihdar aljinni au hariqa. Kwa hiyo kikisoma kile kisomo jini yule anaweza kuja moja kwa moja, yani pale katika kile kisomo chenyewe anaweza kuja moja kwa moja yule jini na akazungumza ukweli. Zikisomwa hizo ayatul harqu, aya za kuangamiza huyo jini, na zile zinapatikana katika Minnatur Rahman, na tunafanya sisi visomo vile hata kwa mtu aliyekuwa mbali tunaweza kumfanyia dua ile, na Mwenyezi Mungu akajalia jini yule anaweza akahudhuria. Kuhudhuria kwa jini anaweza akahudhuria akasema wala adri man aina ata biha al-khabar, akakupa zile habari. Maana jini wa kutumwa lazima anatoa habari zote, sio majini hao waoga oga anakuja mimi jini wa jinani leo kaja subiani wakatani. Ana dalili na ishara na kuna ismu zake na majina yake lazima uyajue. Ndio maana akasema hii ni elimu. Anasema Imamu al-Bali, anasema hii ni elimu an taarifa ahwal aljinni, kwamba mtabibu ajue hali za majini, wa dinahum, na dini zao, wa ahwalahum, na hali zao, wa alwanuhum, na rangi zao. Ina maana lazima ajue rangi kwamba ala huyu akutuma, lakini rangi yake fulani, anatokana katika ukoo wa fulani. Hii ni elimu pana ambayo sitakuwa na muda kuelezea hapa, lazima unitafute katika kujua jini aliyotumwa kwako katumwa kwa namna gani, katika njia gani, na tunaweza gani tukamfanyia dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza ni harqu ayatu min alquran, aya za kuangamiza katika kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inna kitaba min alqurani man ajalla kharqahu baiman, kwa sababu kusoma Qur'ani au kuangamiza katika hizo aya ambazo ni maalum itamfanya jini yule kumleta akaja akaweza kuzungumza sawa. Ala tadawi bil muharram kalhamri wa nuhuwa, na kama atataka vitu, kwa sababu majini wa kutuma wengi wanataka damu, wanataka ng'ombe, wanataka labda masharti yao yanakuwa magumu, kwa sababu kule alipotoka alivyozoeshwa na yule aliyewatuma, amewapa vitu vingi vya ajabu, mapete, amewapa chakula kingi, ametoa gharama. Kuna watu wanagharamika duniani wabaya, wanagharamika kukufanyia wewe mtu ambaye unapokea shilingi 50,000, wanakupiga kitu, unaitwa kupiga kitu, yani hii ni kuchapwa. Subhana. Kwa hiyo atakuja atataka vitu vingi pale, atataka vitu vya ajabu kabisa, lakini wewe kama tabibu basi lazima uzidishe visomo na usimsikilize, sababu yule ibilisi anataka akulaghai ili mradi abakie ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili ule lazima usafishwe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini adduai habasul jinni fi qamhim, hii ni dua ya habasul jinni, ni dua maalum ambayo inaitwa habasul jinni. Hii dua habasul jinni ni dua ambayo mara nyingi sana inafanywa siku ya Jumatatu, Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Katika siku nne hizi basi yule muhusika ambaye mwenye jini huyo kutumiwa anafanywa kisomo, kama yuko mbali anafanyiwa, kama yuko karibu anawekwa mwenyewe mbele anafanyiwa dua ile maalum. Shay'un gharib hal sama'um salihan au tabi'an au aliman, jambo la aina fulani, basi ni yule fayatakalluna ala atrafi asabi'a baadhi suratu misla kaf ha ya ain sad. Basi pale pale akiwa akikamilika yule jini, basi utazidisha sura katika zile ayatul arq, lakini utaisoma ile kaf ha ya ain sad, ile dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Wewe rudie tu kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad mara saba, hafu utaendelea na zile ayatu harku, aya za kuangamiza, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha aidan min al-istikhafa bil uquli, na hii ukitamka ile matamshi ya kaf ha ya ain sad, basi yule jini atazidi kuchanganyikiwa. Wa mashetani kutuma huwa anapagawa Katika njia mbalimbali wanapagawa, wanakuwa hawajielewi, wanakuwa ni watu ambao washakuwa nafsi ishakuwa ishataharuki shati, lakini wanakuangalia na wewe mwenyewe mtabibu wenyewe katika hali mbali. Kwa hiyo mgonjwa ambaye labda yupo katika hali kama hii, anatupiwa majini au ashakuwa mgonjwa yupo kitandani, basi lazima antafute kwa uwezo wa Allah, ili mradi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini adhafu ala almardhi nafsahu, tunajua mara nyingi jini wa kutumiwa ni maradhi yake yanakuwa yamo ndani ya nafsi, maridhan bihubi dunia, na mara nyingi sana yanamtoa katika kuipenda dunia. Mtu aliyetupiwa jini wa kichawi mara nyingi sana dunia atakuwa anaona bora afe kwa mateso ambayo aliyepitia katika njia mbalimbali za maisha yake, na jini lipo linamsumbua, limetumwa alitoki, kwa anaona bora afe. Bihubi darahim wa dinara qalbihi mutaallaqa dunya, aiache mali, aache majumba, aache kazi yake. Kuna watu wanaacha kazi yake. Fa inni lilqalbi atawajjahu shaitani, basi ajue kwamba huo moyo wake yule yule shetani ndo anaupeleka ili mradi kuweza kumharibia katika hali ambayo anayo. Kwa hiyo hiyo njia ya kwanza, ayatul gharqu, adha kuangamiza. Lakini kuna majina subhanallah yanaitwa barhatihi. Haya majina barhatihi, Kiswahili nimezungumza, Kiarabu ni majina ya Kisirania. Nikisema Sirania ni majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa herufi na maandishi ambayo walikuwa wanatumia watu wa kale katika vitabu vikubwa kabisa. Nikisema barhatihi ni majina ambayo majina yale yalikuwa yakitumika katika watu wa kale kabisa, watu wa mbali, watu wa miaka ya nyuma, ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini lugha yao tu ilikuwa ni lugha hiyo. Kwa hiyo akaita barhatihi. Dua ya barhatihi ina mambo makubwa sana wallahi alazim. Na kwa yule asiyejua barhatihi ni nini, ni maneno majina yale ambayo mara nyingi sana huwa yanasoma, ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini katika mambo ya tiba hutumiwa na watu ambao wanajua tiba. Maana sharti lazima ujue tiba. Sasa majina haya utaweza kumfanyia yule mgonjwa ambaye ametupiwa jini wa kichawi, na wallahi lazima ukiyataja kwa pamoja, mfano vile barhatihi, qaririn, tatlihi, taurani, masjali, kwa mpangilio maalum, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia yule mgonjwa kwa kusoma kile kisomo cha pale ataweza kuondokana na mtihani ambao unao. Lakini maana yake nini? Tunaanza ili jina la barhatihi. Barhatihi maanahu bil arabia qudusun wa qila subuhu. Hili barhatihi maana yake ni qudusun wa qila subuhu, na lazima ni subuhu. Kwa ina maana wewe utasema barhatihi, barhatihi, tatlihi, taurani, yani kuna utayataja marjalin, qaririn, utayataja yale kwa nguvu, kwa spidi ya ajabu. Sitaki, sina muda kuelezea yote ya majina, lakini utataja kwa spidi ya ajabu ambayo spidi ile kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itajalia yule jini ataweza kukimbia katika ule mwili. Na usirudi chini katika kutaja, wala usirudishe sauti wakati unataja dua ile, sauti yako iwe ya juu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu wateseke na kutumiwa majini, anataka watu wote wawe salama. Kwa hiyo wale wachawi waliokutumia jini hawa si watu bora kabisa, ni watu ambao wametizama maisha yako kwamba nini utafanikiwa mbele. Wameziba nyota zako, wameziba nyuma, wameziba kaskazini, wameziba mashariki. Lakini ayatul khalqi, kuna aya zile za khalqi. Aya ya kwanza Al-Ahqaf, katika suratul Ahqaf, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Hizi ni aya za maumbaji, aya za uumbaji. Kuna aya za kuumba, Mwenyezi Mungu anaelezea jinsi alivyoumba. Hizi aya zitafanyika baada ya kusoma barahati, aya za uumbaji. Na hapa nakufa kifo cha jini, yani hapa unamkatakata jini ule, hapa unammaliza kisu kimoja. Ukipiga bomu hili jini ule atatoka kwenye familia, atahama, hakai. Aya za uumbaji. Aya hii namba 3, baada ya barahati zinakuja aya za uumbaji. Lakini Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan, katika suratu Ar-Rahman aya za khalqi vile vile. Lakini vile vile katika suratu Ar-Rahman hiyo, khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-ja'ana min marijin min nar. Unapiga aya, msumari wako ni huo huo, umetoka katika barahati unakuja katika aya tu al-khalqi, aya za harku ushazipiga mwanzo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu. Aya nyingine, khalaqa as-samawati wal ardi bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana surakum, katika suratu Taghabun, aya uumbaji hiyo. Lakini vile vile wama khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi yufaddilu alayati la'allakum ya'malun, katika suratu Yunus hiyo hiyo. Lakini ayatul mashi, Aya za kumtembeza sasa, akaondoka katika ule mwili, manake unampiga zile aya almashi. Kul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutmainna lazayyana alayhim min as-samai malakan rasula. Aya hii katika Suratul Al-Isra, unampigia katika shikio lake jini wa kichawi ambaye katumwa. Lakini katika Suratul Nur, wallahu khalaqa kulla dabatin min ma'in faminhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'ati yakhluqu Allahu man yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Suratul Nur, unapiga katika shikio lake, subhanallah. Aya nyingine katika Suratu Swadi, wantalaqa almalau minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Subhanallah. Aya nyingine hiyo, wayaj'al lakum nuran yamshuna bihi wa yaghfir lakum, katika Suratu Alhadid, katika Suratu Alhadid. Lakini walladhi ja'ala lakum al-ardha dalulan famshu fi manaqibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur, katika Suratu Almulk. Subhanallah, li'ilaji al-ijha suqut al-jinni. Ukisoma hivyo jini mwenyewe atasimama. Kama alikuwa anapiga makelele, yeah, mimi sitoki, mimi wa familia, mimi nini, anatulia chini kimya. Fanya masara na bomu kama hili, kama katumwa anatulia. Wewe kama kweli unajiamini fanya hivi, anatulia. Au somewa kisomo hicho, wallahi alazim. Wakad yakuna sababa alijihad as-sihri, pengine yule ametumwa na wachawi, kwa hiyo au almasi shaitani, au labda ameingia. Fa intawalatu alayhi ayati ruqya, basi ukimaliza na aya za ruqya, fadharaba fataamala ma'a jini, basi yule jini alichotumwa anaweza kukileta na akakisema. Majini wangapi sisi tumekwenda kuwafanyia dua, wametumwa na wamekwenda kueleza ukweli, na jini wa kutumwa basi siri yake akitoa ukweli basi arudi tena na anza kukwambia, shekhe, basi nakuomba utaniweka wapi mie, nirudishe nyumbani basi, mimi kule siwezi kurudi kwa sababu nimetumwa kule, familia ile mimi nimeitesa sana miaka 20 shekhe. Wengi wanalalamika, tukiwasomea hizi mwisho tunashindana nao, tunawashinda, sababu sisi ni karamna bani, hatuna nguvu, kwa tunawashinda, wanabaki kwamba hawana kauli ya kusema. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, umeona ujumbe huu, umeteseka na majini wa kutumiwa, umetumiwa jini la kufanya usizae, jini la kufanya usipate nguvu za kiume, jini la kufanya kwamba ufanikiwi katika maisha, basi wallahi ladhim, jini kama la familia, la uchawi, la kutumwa, la majirani, na kuomba nifate WhatsApp kuanzia leo, tuifanye dua hii ndani ya siku 7, tukuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah akuondoshee. Labda wewe una matatizo haya, basi nifike hapa ofisini kwetu Vikindu, au fika Zanzibar. Tuna ofisi mbili sasa hivi, tuna ofisi Zanzibar na tuna ofisi hapa Dar es Salaam. Zanzibar tuna ofisi yetu na Dar es Salaam tuna ofisi yetu. Kwa hiyo utaamua kama kuja Zanzibar utakuja, kama kuja hapa utakuja biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Dama napatikana Zanzibar, napatikana Dar es Salaam. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Namba zetu zinapita hapo, nipigie WhatsApp, nipigie simu. Lillahi alhaqu, barakallahu lana walakum. Mwenyezi Mungu atubariki sisi na wewe ambaye unafuatia channel yetu. Wa alaina wa alaikum salam.